Hello Weekend ni wiki nyingine tena nikiwa kata ya Chamazi wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam, na nimefika hapa ugeni huu kumtembelea mama yetu ambaye anashare nasi story au simulizi ya maisha yake hadi kufika hapa alipo. Najua unatamani sana kusikia ni kipi ambacho leo tuko nacho, na kusihi ungana nami, langu jina Angela Mond. Nashukuru sana kwa ukaribisho ulionipatia leo kufika hapa kutembelea ofisini.
Karibu sana, karibu sana.
Nashukuru sana sana sana, nimekaribia.
Karibu.
Pengine bila kupoteza muda nianze kufahamu jina lako kamili.
Okay. Kwa majina naitwa Rosemary Choma.
Naam, Rosemary.
Ni mkurugenzi mtendaji na ni mwanzilishi wa shirika la ADOT ambalo kirefu chake ni Andros Disability Organization Tanzania.
Mnahusika na nini zaidi ADOT?
ADOT ni shirika ambalo lisilo la kiserikali kwanza, lisilotengeneza faida, ambalo lengo lake ni kutoa elimu kwenye jamii zetu kuhusiana na swala zima la kuinua utu, haki, hadhi, heshima na maendeleo endelevu kwa watu wenye ulemavu, kwa kuwa ni kundi ambalo limeacha nyuma sana, na tumejikita katika makundi matatu ambalo ni wanawake, vijana na watoto wenye ulemavu Tanzania.
Bi Rosemary hakuzaliwa na ulemavu. Akiwa na umri wa miaka 2.5 aliugua.
Ndipo ambapo nilipata homa kali sana, homa ambayo kwa maelezo ya mama anasema kwamba ilinifanya sasa nipate kupooza mwili mzima. Yaani ile kupooza kwa maana kwamba kila kitu hakikufanya kazi, ukiondoa moyo tu kupiga. Kwa hivyo hali ile ilifanya niwepo katika hospitali kwa takribani miaka 2. Lakini katika miaka 2, miezi 6 ya kwanza hata macho yalikuwa hafunguki. Hiyo ni kwa maelezo ya mama. Kwa hiyo ile hali ikanipelekea sasa kupata ulemavu.
Hali hiyo haikumzuia Rosemary kupata fursa ya elimu.
Na namshukuru Mungu na wazazi walinipeleka kwenye shule ya Salvation Army ambayo iko hapo Kurasini Mgulani. Sasa hivi inaitwa Matumaini, lakini kipindi kile ilikuwa inaitwa Salvation Army Primary School. Kwa hiyo niliingia pale nikasoma darasa la kwanza mpaka la saba. Nilipomaliza pale mwaka 1987 nilimaliza pale. Baada ya kumaliza nilifaulu. Nilivyofaulu nilichaguliwa kwenda kwenye shule moja ya wasichana Jangwani Sekondari. Lakini sasa miundombinu ya hiyo shule haikuwa rafiki kwa wakati huo.
Kwa wakati huu.
Kwa nakumbuka mama alienda kufanya utaratibu niweze kupata transfer. Kwa hiyo mama alienda pale nikapata shule ya Kilakala. Kwa Kilakala nikaingia. Nakumbuka siku ya kwanza nafika pale Kilakala nilikuta ile miundombinu, nikasema sasa hapa ni kama vile mbona nimekanyaga, nimeruka nini na kwa, lakini bado miundombinu ilikuwa bado haiko rafiki. Sababu pale tu reception ukiangalia tu kushoto kwako kabla hujaenda kwenye domu unapokelewa na ngazi ambazo zimekaa hivi kama mlima, lakini ni ngazi ambayo lazima upande ndio ufike. Kwa hiyo na sehemu zingine zingine. Kwa hiyo miundombinu haikuwa rafiki, lakini ninashukuru nilisoma pale nikamaliza miaka yote 4. Baada ya kumaliza pia nikafaulu. Nilifaulu nikachaguliwa kwenda shule ya Mkwawa. Mkwawa nilifika. Nakumbuka nilikaa kama sio mwezi mmoja itakuwa ni wiki 3 au wiki 2. Nikasema hapa ile miundombinu ndio ikawa ni balaa. Unafika sehemu umekaa kipindi cha kwanza, kipindi cha pili kiko juu, huwezi kwenda. Kwa hiyo inabidi tu ukae chini au yani ilikuwa ni ngumu. Nikakumbuka mbona mama alifanya uhamisho yeye nilivyotakiwa kwenda Jangwani akanifanyia uhamisho niende Kilakala. Kwa sasa safari nikatumia mimi sasa nikasema simsumbui mtu. Nikaenda kwa mwalimu nikaomba uhamisho. Na sijui nilipata wapi hilo wazo, lakini nitafuta shule ambayo kidogo ina uafadhali. Kwa hiyo hiyo shule ambayo ilikuwa na nafasi afadhali ilikuwa ni Weruweru kwa kipindi kile. Kwa hiyo nikaenda Weruweru. Weruweru ni form 5 na kidato cha 5 na cha 6 nikamalizia Weruweru.
Ambapo ukasoma kidato cha 5 na cha
Baada ya kumaliza pale na nilienda katika mchepuo wa sayansi. Masomo ya physics, chemistry and biology, PCB.
Kwa maana kwamba nitamani kuwa daktari, niweze kutoa msaada kwa watu wengine. Na sio kwamba nilikuwa sina akili, nilikuwa najitahidi, lakini siku ya mitihani kwa kweli sikufanya vizuri somo ambalo nilikuwa nalipenda sana. Chemistry nililipenda sana, lakini kwenye practical, kumbuka wakati nilikuwa natumia magongo. Sasa magongo unapofanya ku mix vitu vile, sio utafanya kwa magongo umeweka hapa, kwa kimsingi nilipata msongo wa mawazo ghafla. Nikajiona kwamba sasa hapa naenda kufeli. Niliona kabisa ile picha kwamba naenda kufeli sababu niliona mazingira. Lakini wakati nasubiri majibu, cha kushangaza sikuamini kwamba nitafeli. Na safari ambayo nilikuwa nimeipanga toka nikiwa mdogo kwamba natamani nisome. Nikishasoma niweze kupata kazi, kazi halali. Kitu halali ilikuwa ni msamiati wangu toka nikiwa mdogo. Nifanye kazi, nipate kazi halali ambayo hiyo kazi iweze kunisaidia kupata kipato ili niweze kujisaidia mimi mwenyewe. Kwanza ilikuwa mimi mwenyewe ili pia niweze kusaidia wengine.
Bi Rosemary aliendelea kutumaini kuwa kufeli kwake mitihani ya darasani sio mwisho katika kutimiza ndoto.
Ndio nikapata wazo jipya na nikasikia kwamba kuna chuo kiko Msimbazi Center wanafundisha masomo ya sekretario. Wakati huo mambo hayakuwa vizuri nyumbani. Pale hosteli nilifanya mpango wa mtu kunisaidia ili niweze kukaa pale hosteli. Na bahati nzuri pale hosteli nilikutana na dada mmoja ambaye sasa pia naye ni marehemu, dada Teopista Kamugisha, Mungu amlaze mahali pema peponi. Alikuwa ananipa company kubwa sana. Na kuna kakaangu mmoja ambaye ni mtoto wa mama mkubwa, naye alikuwa anakuja pale ananisaidia atakavyoweza. Kwa pale nilikaa katika mazingira yale. Kiugumu, lakini Mungu alinisaidia. Nikamaliza pale miaka miwili. Nikawa na cheti cha full secretarial course na shorthand.
Sambamba na maono yake, Bi Rosemary aliona ni muda mwafaka wa kutafuta kazi.
Nikajiambia nafanyaje? Cheti hiki kitanisaidia nini? Nikaenda shule ya Salvation Army ambako nilisoma shule ya msingi ili kuomba kazi. Itokea bahati nzuri wakaniambia sasa kuna chuo kiko Mbeya, wewe ukasome. Nikasema mimi nishamaliza kusoma. Wakasema hapana, wewe bado ni mdogo, huwezi kupata kazi. Wakaniambia kuna chuo Mbeya. Sasa kulikuwa kuna mtihani wa kufanya. Kwenye huo mtihani wakanipa nifanye. Pale pale walipotuma kwenye fax kule Mbeya, wakasema kwamba nimefanya vizuri sana. Kwa maelezo kwamba nimewapita hata walikuwa washafunga kupokea watu. Jinsi nilivyofanya wakasema kwamba nimefanya vizuri sana. Kumbuka mimi nina background ya masomo ya science jamani, nasoma chemistry, physics jamani. Sasa unanipa maswala ya kidogo haikuwa hainisumbui kama ambavyo ingekuwa mtu mwingine. Kwa bila shaka bado nilifanya vizuri. Kwa hivyo wakafikiri nimefanyiwa, wakafikiri wale wamenifanyia. Wakasema basi safiri. Sikuwa hata na hela ya kusafiri. Nafikiri walifanyia pale mpango wao wenyewe, wakaniweka kwenye basi kutoka Dar es Salaam mpaka Mbeya. Captain akaniambia kwamba wewe ndio Rosemary? Ndio. Haya, mtihani huo hapo. Mwezi Novemba kabla mwaka hujaisha kumalizia, wakatoa nafasi ya kazi. Wakaitangaza nafasi, wakaweka hapo open kwa watu wote. Ilikuwa ngumu kwa sababu pale kuna watu wengine ambao hawana ulemavu na nini, na wali apply watu wengi. Kwa hiyo mimi nikajaribu, nikasema ngoja mimi nika apply. Ku apply nikaitwa kwenye interview. Awamu ya kwanza nikapita, awamu ya pili nikapita, mpaka nikabaki mtu mmoja. Nikapata majibu kwamba nimefaulu kwenye interview, kwa nikapewa cheti kama cha secretary cum tutor, sababu kile ni chuo. Kwa mwalimu wa chuo lakini pia ni secretary front office desk. Pale miaka mitano, pale nilifanya kazi miaka mitano, kujibu swali lako, miaka mitano. Kwa hivyo nilivyoanza pale, mshahara wangu wa kwanza ulikuwa ni mdogo sana, 35,000. Lakini baadaye nikawa naongezewa majukumu, mara nikaongezewa kwenye umatroni, mara nikaongezewa utreasurer. Wakawa wananiongezea tu kazi. Basi mara nikafika kwenye office manager, wakanipa hiyo nafasi ya office manager. Hicho ndicho cheo ambacho nitoka nacho pale. Majukumu ni mengi, nikawa custodian, napewa kila kitu mimi, funguo za chuo kizima mimi ni custodian. Na mimi niko answerable kwa kila kitu kinachotokea pale. Basi baada pale nikapata mchumba, tulipitia process zote za kawaida za kuoana, kwa tulioana, alinipeleka kwao. Na mimi nilimwambia kwamba ili uweze kunioa lazima kwenu wanifahamu. Na wakishanifahamu basi na wewe kwamba utanipenda. Lakini kitu cha ajabu ambacho mimi nilikuwa nimekishangaa, kabla sijapata huo mchumba, mimi zamani nilikuwa natamani kuwa sister.
Nitamani sana nikiona masista wamevaa, nitamani sana na nikawa naandika barua nyingi sana kuomba kuwa sister, lakini nilikuwa sijapata jibu hata moja. Lakini nilivyofika sasa Mbeya pia niliandika barua. Wao ndo walinijibu. Wakaniambia tumenashukuru kupata barua yako, lakini kutokana na maelezo yako wewe una ulemavu. Sasa itakuwa ngumu kukuchukua kutokana na hali yako, utawezaje kutoa huduma wakati wenyewe una hali hiyo? Neno lile liliniuma, lakini lilinipa moyo, nikabadilisha maombi. Nikasema okay, kumbe mimi sitaki kuwa sister kutokana na hali yangu. Basi nikamwambia Mungu, basi mimi Mungu naomba nisaidie nipate mume. Yaani huyu mume ambaye atakayenipenda kwa jinsi nilivyo. Yaani kwa jinsi nilivyo, huyu mume anipeleke altareni. Haya maneno nitamka na hata wenzangu nilikuwa nasoma nao nilikuwa nawaambia. 2000 nafanya maombi haya. 2001 napata mchumba. 2002 nafunga ndoa kanisani. 2003 napata mtoto. 2002 napata kazi mpya. Sasa nimeshahama pale Mbeya, ndo nimekuja kwa Voluntary Service Overseas. Nimeapply kama mtu mwingine, nimeapply kama mtu mwingine, nimepata kazi, niko front desk kama administrator. Ninafanya kazi kweli kweli.
Rosemary aliendelea na majukumu yote ya msingi kama mke na mama, aidha akiwa ni mchapakazi hodari katika ofisi hadi pale uongozi ulipobadilika.
Uongozi uliofika, yeye hakupenda mtu anayeitwa mlemavu. Na wakati huo mimi nilikuwa nishahamishwa idara mbalimbali. Nafanya kazi kwa mtu akitoka kama kuna upungufu Rosemary anafanya. 2002 mpaka 2005 ndo niliondoka pale, kwa namna miaka mitatu. Akaanza tu kwa sababu nilikuwa nikifanya kazi, akifika pale anashangaa mtu mwenye ulemavu anawezaje kwenda benki kuchukua hela alafu kuwalipa hao watu wote. Yaani alikuwa haamini, sio kwa naona kama vile alikuwa haamini juu ya uwezo wangu kwanza, lakini pia hali yangu kama ilikuwa nampa yake. Sasa ndio director pale, mkurugenzi mkuu mpya, lakini wa kwanza aliniajiri hakuona hiyo shida, aliniajiri. Lakini sasa alikuja mwingine naona alipata mashaka. Kwa hiyo wakati sasa mimi nishahama kwenye office front desk kama administrator, nishapewa jukumu kama kuwa finance officer. Aliamua tu kuweka tangazo, akaweka tangazo, akaweka sifa zote ambazo mimi ninazo, lakini akaongeza sifa moja kwamba mtahiniwa lazima awe na, natumia neno ambalo lilikuwepo ambalo la Kiingereza, sasa baadaye tutafsiri, anasema awe na physical stamina, yani asiwe na ulemavu. Kwa sababu ukisema kwamba awe na physical stamina, maana kwamba awe na uwezo wa kujimudu yeye mwenyewe. Mimi ili nisimame lazima niwe na vifaa, ili nitembee lazima na vifaa. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni mtu mwenye ulemavu. Kwa hiyo ile sifa ile ya physical stamina mimi nilikosa, ingawa sifa zingine zote pale zilikuwepo. Mimi nikatafsiri kwamba huyu ananiengua kwa sababu hiyo sifa mimi sinayo. Sinayo kabisa, hata kwa kuniona tu sinayo. Sina physical stamina. Lakini mentally akili yangu iko ina stamina. Kwa hiyo nikainguliwa kwa style hiyo. Na ili kuondoa maswali mengi akaniingiza kwenye kundi ambao, kwa sababu kipindi kile kuna watu ambao walikuwa na staff wengine, wazee walikuwa na staff. Kwa hiyo mimi nikaingizwa pia katika kundi lile, lakini nikaonekana kwamba wamefanya restructuring of the office, kwa nikawa redundant. Kwa na viela vyangu nilivyovipata pale, sasa nikaenda kuanzisha kesi kwamba nimeonewa. Kwa hiyo ilifika kipindi malawyers wetu walishindwa ile kesi, basi sikufanikiwa kurudi pale kazini. Nimejifunza kwamba kama bosi hakutaki, hata kama ufanyeje, yani wewe tulia tu.
Baada ya muda kupita, Bi Rosemary alitamani tena kupata kazi mahali pengine ili akue kitaaluma, na hapo akapata kazi mkoani Tanga.
Kama sasa kama katibu muktasi wa Bwana Fedha kwenye hicho kiwanda, kwenye hicho kiwanda. Siku nafika ofisini nataka nianze kazi, nimeenda sasa kantini, ndio nasikia watu wanaongea, Mungu wangu, huyu dada ataweza kweli kufanya kazi na huyu bosi alivyokuwa mkorofi? Mtu mwenyewe kwanza na ulemavu, akaanza kutafsiri hali yangu ya ulemavu na magongo, nawezaje kuwa secretary? Katika hata mimi baadaye mimi nilikuwa nawaza nini kipindi kile mpaka kufikiria. Unajua kazi masekretari wanatakiwa wawe smart, yaani kuna hali fulani ambayo unajua huyu ni sasa. Mimi jamani, nini sio niliwaza, hata mimi leo ukiniuliza nilikuwa nawaza nini wakati huo sijui. Lakini sasa hivi ndio naona kwamba nafikiri na sana naelewa kwa nini watu walikuwa wanashangaa. Kipindi kile nilikuwa sioni, nilikuwa sijishangae. Sasa Wakaanza kupata hofu dhidi yangu mimi, nitawezaje kufanya ile kazi. Lakini namshukuru Mungu, ile hofu mimi ilinisaidia. Ikanijipa picha, kumbe kunakoenda kuko hivi. Kumbe bosi naenda kufanya kazi yuko hivi. Kweli niandaa kisaikolojia. Nikaanza kazi. Lakini baada ya mwaka mmoja nilivyothibitishwa kazini, ndipo changamoto zilianza pale. Aliidhinisha, maana yeye hawezi kununua. Aliidhinisha ofisi inunulie basikeli ambayo itakayoniwezesha kupanda juu ni faili mwenyewe. Nikitaka kushuka nikienda kuchukua chai niweze kusave. Wakati mwingine nilikuwa nakoroga chai afu nampelekea kwenye na inama hivi nampelekea. Kile kitendo kwa baadhi ya watu walikiona kama vile nimependelewa sana, wengine hawakukipenda. Kana kwamba sababu ile, kumbuka ni kiwanda kinachotengeneza faida. Watu wanataka faida na kila mwaka inabidi mapato yale watu wanalipwa kutokana na faida. Sasa kifaa hiki ni bei ghali sana. Kwa hiyo maana kikapunguza sehemu inaitwa kitu inaitwa EBITDA. EBITDA ni mapato ambayo yanatokana na uzalishaji. Sasa imepungua. Kwa hiyo pia ikachangia watu kuona kwamba kama vile inapunguza kitu fulani. Lakini pia mazingira pale yakaanza kuboreshwa. Sehemu ya kuingilia wakawa wanaweka zile ngazi mlalo au nini. Na bahati mbaya wakaanza kuita ile sehemu ambayo imewekwa vile ikaitwa jina langu mimi kwamba ni njia ya Rosemary. Ilikuwa na tafsiri mbili. Wengine wakaona kwamba kwa kuitwa vile kama mimi nafikiri kwamba ninaonekana kama ni special, lakini pia wengine wakaona kama vile rasilimali zinapotea bure. Hali ambayo ilileta sintofahamu nyingi. Kwa kuwa kuna tafsiri tofauti tofauti ambazo mwisho wa siku zileta kama vile mimi napendelewa.
Bi Rosemary akaanza kuongezewa majukumu bila kupandishiwa maslahi.
Kwa hiyo bila kujali elimu nilionayo na mchango ninaofanya pale, hawakuangalia. Kwa kazi zikawa zinaongezeka. Wakati huo ni katibu muktasi wa Bwana Fedha. Lakini baada ya kufanya kazi mwaka mmoja na nusu sasa ndio nimeenda likizo. Narudi likizo, sijui chochote. Yaani sijui chochote. Nafika dada mmoja ananiambia kwamba nilikuwa nakusubiri sana ufike, sababu bosi ameniambia nikukabidhi, hii ndio ofisi yako. Wakati tayari na ofisi yangu kama katibu muktasi wa Bwana Fedha. Na yeye huyo dada nilikuwa ni katibu muktasi wa mkurugenzi mkuu wa kiwanda kile. Sasa nikamuuliza hivi hivi tu, akasema yeye mimi niliambiwa kwamba nikusubiri wewe ukifika nikupe hii funguo nikukabidhi ofisi. Hakuna makabidhiano. Akasema mimi sijui, mimi nilichoambiwa ni hicho. Na wakati mwingine nilikuwa napewa majukumu makubwa ba kuandaa event ba wanakuja wageni, watu wakubwa. One man show unaijua? Unafanya kila kitu. Sasa unakuwa na mikomo mikomo ikibidi ufanye. Lakini Mungu alinisaidia kwenye yote nilikuwa nafanya vizuri na wanakuja kuwa na furahi kabisa. Sifa zinabaki kwa kiwanda na mambo yanakuwa mazuri.
Pamoja na changamoto nyingi, Rosemary akafikia uamuzi wa kuacha kazi.
Kweli nilikuwa naisikia vibaya kwa sababu nilikuwa kuna wakati nilikuwa naona kama sijui nife. Ilifika wakati make naona kwamba najiona mimi sijafanya kosa lolote, najiona nafanya kazi kwa bidii na naona kabisa ninatoa mchango mpaka saa nyingine natumia hela yangu. Na mbaya zaidi mimi nilikuwa nina dhana kwamba kuisha kwa kazi ndio heshima yangu.
Bi Rosemary akaona ni wakati sahihi wa yeye kuwa sauti kwa wengine na kuanzisha taasisi isiyo ya kiserikali inayosaidia watu wenye ulemavu katika nyanja mbalimbali.
Je, ni watu wangapi wenye ulemavu, iwe ni mtoto, iwe ni kijana au umri wangu mimi nilionao, wanapita katika hali hii afu hakuna mtu anayejua?
Kwa huo sasa ukawa ndo mwanzo wa Adult.
Wa adult. Na dira ndo ile, kuwafikia watu wenye ulemavu Tanzania, Afrika na hata nje ya Afrika, sababu najua shida hizi sio tu ziko Tanzania, ila Tanzania ni kwa upana. Kwa natamani shirika baadaye lisiishie Tanzania. Ingawa sasa hivi limeanza Tanzania, lakini kitakachofanyika Tanzania kiwe msaada kwa mtu ambaye sio wa Tanzania, Afrika na mbali, sababu watu wenye ulemavu nimegundua kwamba changamoto zinafanana.
Bi Rosemary, una neno gani kwa Watanzania?
Mtu mwenye ulemavu ni mtu kama mtu mwingine yoyote. Ana haki sawa, ana vionjo vile vyote ambavyo mtu mwingine ambaye hana ulemavu anavyo. Kwa hivyo tuwape mambo matatu tu. Utu wake ni kitu cha msingi sana na kinamfariji sana. Kuwezeshwa kiuchumi ni kitu cha msingi sana. Kuzingatia miundombinu Iliyo rafiki kuanzia nyumbani.
Angela Mondi, Hello Weekend.
Azam TV, burudani kwa wote.